Tulivyoanza safari hii ya mageuzi ya elimu, mmekuwa mkitupa fursa sana ya kuongea na nyinyi na mmetusaidia sana kupeleka taarifa kwa wananchi. Na kama alivyosema katibu mkuu, bila vyombo vya habari sidhani kama watu wangejua kwamba kuna kitu kikubwa kinatokea. Wote mmeonyesha appetite kubwa sana, na mara nyingi sana tumepewa fursa za kusema na nyinyi. Wengine hatukuweza kufanya kwa sababu ya location kama chanzo kwa mfano, na wengine tumekuwa tukiongea. Hata jana nadhani chombo kimoja kilini nibana kidogo tuongee, nikasema mengine nitabakisha kwa ajili ya leo. Asanteni sana kwa jinsi ambavyo mmetusaidia mpaka hapa tulipofika. Na mnafahamu haya mageuzi ya elimu ni kati ya zile R nne za rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Reform. Na yeye mwenyewe ndo alitaka kazi ya mageuzi ya elimu ifanyike kwa namna ambayo ni shirikishi na wananchi waelewe, washirikishwe na tuwasikilize. Kwa kazi ilifanyika kitaalamu, lakini vile vile ilifanyika kwa kuwasikiliza wananchi wa aina zote, na alikuwa anataka naye asikie kweli wananchi wanasema nini kuhusu ya mageuzi. Yeye mwenyewe tulipata fursa ya kumpitisha baada ya kusikiza maoni, na akasema nawasikiliza, nasikiliza vyombo vya habari vinavyoripoti. Ndio maana wakati fulani tunafanya makongamano ya elimu tulikuwa tunalipia gharama ya kuyatangaza mubashara, kwa sababu rais wetu alitaka watu waongee. Anasema mna wataalamu wa kutosha, haina no doubt about it, lakini hatutaki wataalamu wajifungie na kufanya haya mageuzi. Kwa hiyo ni mageuzi ambayo kwa kweli ni kushirikishi sana. Namna mojawapo iliyotusaidia kwenye ushirikishi ni kutumia vyombo vyetu vya habari, na nyinyi wahariri mmetusaidia sana. Na kama alivyosema Balile ndugu yangu, wakati tunashirikiana na wadau mbalimbali, kila mtu alikuwa na wasiwasi kwamba hivi mambo yanakuwaga ghafla ghafla sana kwenye elimu. Akija huyu ana lake, akija huyu ana lake. Sasa hii tunaendaje? Lakini ukweli ni kwamba kwenye hili, na kwa sababu ya maelekezo ya rais wetu, ilikuwa ni shirikishi, na ilikuwa shirikishi tangu mwanzo. Na tena kazi hii hatukuianza mimi na Profesa Nombo. Tumeingia wizarani tukakuta swala la mitaala limeshaanza, lishafika mbali kidogo. Sisi tulipokuja ndo tukasema bila sera mitaala itakuwa inatupeleka wapi? Kwa sababu sera ndiyo farasi na mitaala ni mkokoteni. Inahitaji farasi inakupeleka wapi ili tuende huko. Kwa hiyo tukaanza na mchakato wa kupitia sera ili vyote viende kwa pamoja. Kwa hiyo tumemaliza kazi alivyosema katibu mkuu. Sasa hivi tuna sera ya elimu. Ukiona jina refu sana wewe sema tu sera ya elimu inatosha. Lakini ni sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023. You can skip all that. Sera ya elimu tutaeleweka, ndio inatuongoza sasa hivi. Imepita na mitaala mipya ipo, na leo kutakuwa na fursa ya mawasilisho matatu ya wataalamu, kwa sababu kazi hii haifanywi na mtu mmoja au wawili tu. Wataalamu wetu watawapitisheni, afu tutakuwa na fursa ya kuzungumza sasa, na sisi tutapenda kuwasikiliza. Lakini nita highlight kidogo tu yale mambo makubwa. La kwanza kwenye sera, na sasa inaakisiwa kwenye mitaala, kuna mabadiliko makubwa yameanza mwaka huu na tutayaona zaidi mwaka 2027. Tumeanza na mitaala mipya kwa elimu ya awali kuanzia Januari mwaka huu. Tumeanza mitaala mipya kwa darasa la kwanza na mitaala mipya kwa darasa la tatu. Tumeanza mitaala mipya kwa elimu ya sekondari kidato cha kwanza kwa zile shule za mkondo wa amali. Tumeanza mitaala mipya vyuo vya ualimu, na tutaanza na mitaala mipya kidato cha tano tutakapoanza darasa jipya la kidato cha tano katikati ya mwaka huu. Tumefanya hivyo kwa sababu baada ya majadiliano marefu hatukutaka kubadilisha mitaala yote kwa mkupuo. Tulijua logistically it is a nightmare, na kulikuwa na shaka kwamba tunaweza tukavuruga kuliko kujenga. Lakini vile vile hatukutaka tuanze elimu ya amali alafu tusubiri mpaka watakapofika chuo kikuu.
Kwa sababu watu watachoka, kunakuwa na fatigue. Na tumeangalia experience ya nchi mbalimbali zilizofanya mageuzi. Kuna watu walianza mageuzi wakasema twende hatua kwa hatua, darasa elimu ya awali, baada ya mwaka mmoja darasa la kwanza, hivyo hivyo, wamefika hawajafika mahali ambapo ni nani, wanaanza kubadilisha tena. Nchi moja jirani, lakini sitaitaja. Sasa wanataka kubadilisha tena. Kwa hiyo tukasema tuchukue njia katikati, tunafanya mageuzi haya bila kuyatekeleza kwa mkupuo, lakini vile vile tunatekeleza bila kuwasubirisha sana wananchi wasije wakachoka. Kwa hiyo tumeanza mitaala mipya elimu ya awali mwezi Januari. Tumeanza mitaala mipya darasa la kwanza. Tumeanza mitaala mipya darasa la tatu. Ngoja niishie hapo kwanza, nitoe ufafanuzi. Sasa utajiuliza darasa la tatu inakuwaje? Sisi tuliona kwamba elimu ya awali na darasa la kwanza si shida, ndio wanaanza, wanaweza wakaenda na mitaala mipya. Lakini darasa la tatu tumeruka darasa la pili. Tunaamini darasa la tatu watakuwa na muda wa ku catch up na yale ambao walitakiwa wafanye darasa la pili, na vile vile kuendelea na mitaala mipya mpaka atakapomaliza elimu ya msingi. Kwa hiyo wale wa darasa la kwanza wakiingia la pili watakuwa wanaendelea na mitaala mipya. Wale wa darasa la pili ambao wako kwenye mitaala ya zamani wakiingia la tatu wataanza na mitaala mipya. Halafu kuanzia hapo utaona kwamba ni elimu ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, wote watakuwa kwenye mitaala mipya. Hao wa darasa la tatu mwaka huu wameanza na mitaala mipya, wakiingia la nne, la tano, la sita watakuwa kwenye mitaala mipya. 2027 watakuwa darasa la sita. Kwa mitaala mipya elimu ya msingi ni miaka 6, sio miaka 7. Kwa hiyo ikifika 2027 wale watakuwa wamefika mwisho wa elimu ya msingi. 2027 wale ambao wako darasa la 4 sasa hivi watakuwa darasa la 7, na kwa mitaala ya zamani watakuwa wamefika mwisho wa elimu ya msingi. Kwa kutakuwa na darasa la 6 linamalizia elimu ya msingi na darasa la 7 linamalizia elimu ya msingi. Lakini hapo watakapokuwa wanamaliza elimu ya msingi ndipo tutaanza kutekeleza elimu ya lazima ya miaka 10. Sasa hivi elimu ya lazima Tanzania ni miaka 7. Yaani mwanao akiacha shule tunakufuata, lazima arudi at the pain of punishment, lazima arudi shuleni kwa amri. Ikifika 2027 tunavyosonga mbele, lazima mwanao amalize kidato cha 4 kwa amri. Kwa wote lazima wafanye transition kwenda mpaka kidato cha 4. Kwa 2027 kutakuwa na kitu kinachoitwa double cohort. Kilitokea katikati ya miaka 60 wakati serikali ilipobadilisha sasa kwamba darasa la 7 ndio mwisho wa elimu ya msingi, lakini kulikuwa na darasa la 8. Juzi juzi hapa niliongea na wazee fulani, mmoja alikuwa darasa la 8, mwingine darasa la 7, Profesa Mtui na mwenzake, wale walikuwa wanachangia maendeleo kule, na wote wakasema tulimaliza kwa pamoja. Na kwa 2027 darasa la 6 watakuwa wanamaliza elimu ya msingi na la 7 elimu ya msingi, na ni lazima wote waendelee form 1, form 2, form 3, form 4. Baada ya hapo tuangalie sekondari kinachoendelea. Kwa elimu ya sekondari tumeigawa katika mikondo miwili: mkondo wa elimu ya amali na mkondo wa elimu jumla. Elimu ya amali tutakuwa tunawekeza zaidi katika mafunzo ya kazi na ujuzi mbalimbali, asilimia kubwa zaidi. Elimu ya jumla itakuwa bado inawekeza vile vile katika masuala ya kitaaluma kama ambavyo iko sasa hivi na baadhi ya mambo ya ujuzi. Kwa hiyo ni mikondo hiyo miwili kimsingi imeanza mwaka huu. Kuna elimu ya amali, mkondo wa elimu ya amali, ziko shule 96 zimeingia elimu ya amali, 28 za serikali, 68 zile ambazo sio za serikali. Na sisi tumesema kamishna wetu yuko hapa wa elimu anatoa kibali tu kwenda kwenye mafunzo ya amali baada ya kujiridhisha kwamba umekidhi matakwa. Wewe unataka kufundisha mapishi, una jiko, Una walimu na vitu, ili tusije tukatoa mafunzo ya amali ikaonekana ni mambo ya kupotezeana muda. Yuko waziri mmoja wa elimu Afrika, tulikutana naye London wakati fulani, nilivyomueleza tunachotaka kufanya, akasema angalia sana sisi tulivyopiga mafunzo ya amali, baada ya muda wazazi walichukia kweli kweli, wakaona tunawapotezea muda. Kwa hiyo tukaparaganyika, tumeanza upya. Na timu yetu ilikuwa inapitia mitaala na sera, tuliwatuma waende kwenye hiyo nchi, wakakuta wanarudia makosa yale yale baada ya kurudi kule. Kwa hiyo kuna mikondo miwili. Sasa tungependa tuone mikondo ya elimu ya amali ni zaidi ya nusu, lakini tutakwenda kulingana na jinsi ambavyo tumewekeza. Tutazungumza, pengine labda tutumie hata facilities za private sector ili kuhakikisha kwamba mafunzo ya amali yanakuwa mengi zaidi. Mtu akimaliza mafunzo ya amali form 4 anapata cheti, siku hizi watu wanakiita cheti cha VETA, ni cheti cha NACTVET, na atapata cheti cha form 4. Kwa mfano, amesomea ufundi magari, akimaliza form 4 amekamilika kabisa na cheti chake atapewa, afu atapewa cheti cha form 4, anaweza katoka. Huyu wa elimu jumla atamaliza na cheti cha form 4. Kwa naamini kwamba tutakapokuwa tumewekeza vizuri, wako wazazi wengi wataona umuhimu wa watoto wao kwenda mafunzo ya amali, lakini tume generate pathway. Ukienda mafunzo ya amali, ukitaka kurudi elimu jumla form 5, kuna kanamna unaweza kurudi ili tusikupoteze kabisa, uwe na unaita mnyumbuliko. Wataalamu wetu walikuwa wanatuambia sema to create flexibility ili mtu asiweze akashindwa kwenda kule. Sasa swali linakuja, utekelezaji wa mitaala mipya kwa sekondari ukoje? Tumepata changamoto moja katika masomo ya sekondari. Kwenye mitaala mipya ni lazima kila mtoto afundishwe somo la ujasiriamali. Kila mtoto lazima afundishwe ili akimaliza, kama basi anataka kujiajiri, aweze kujua namna ya kuendesha business zake. Ni kama somo ile tunaita la biashara, business studies, lakini linatengenezwa kwa namna ambayo linakuandaa kabisa kwanza wewe mwenyewe kuendesha shughuli zako mwenyewe. Sasa baada ya kufanya mapping, tumeona hatuna walimu wa kutosha kufundisha ili somo la ujasiriamali. Kwa hiyo hatuwezi kuanza na mitaala mipya bila kuwa na walimu wa somo hilo ambalo ni la lazima. Ndio maana tumesema mitaala mipya inaanza kwa mkondo wa elimu ya amali, kwa sababu shule ni chache, lazima kamishna ajiridhishe kwamba tayari masomo yote yana walimu. Ndio maana shule za serikali tumepata shule 28 tu, shule binafsi 68. Na sasa hivi tunaanza kufanya ufuatiliaji kuangalia nini kinachoendelea kule. Tunaamini kutakuwa na kuyumba hapa na pale, tunajua kabla hatujaanza, lakini tutakuwa makini kuendelea mpaka tufike huko. Kwa hiyo mitaala mipya kwa sekondari, kama alivyosema katibu mkuu, tumeanza kwa mkondo wa elimu ya amali tu, na tunapambana sasa kuhakikisha kwamba ikifika mwakani tuwe na walimu ambao watatusaidia katika masomo haya ya biashara ya ujasiriamali, ili nako tuanze na elimu mpya. Na tunasema hatutaanza bila kuhakikisha kwamba kwa kweli tumejiridhisha. Kwa form 5 ikija, naamini tutakuwa tayari baada ya kuchukua wanafunzi na kuendelea. Sasa kwa wale watakaosoma mafunzo ya amali, akimaliza akienda form 5 atasoma miaka 3, anatoka na diploma vocational training, atatoka na cheti cha form 6. Mnakumbuka Mkwawa walikuwa wanasoma hivyo. Nadhani Korogwe nao wanafanya hivyo. Kuna shule ambazo zinafanya hivyo, unasoma miaka 3, unamaliza form 6 na cheti chako. Wanaenda elimu jumla watasoma miaka 2. Kwa hiyo ambaye anaenda mkondo wa elimu ya amali ana fursa kubwa zaidi ya kupata ajira kwa sababu anaandaliwa vizuri kwa ajili ya kwenda huko. Sasa huko ni kwa sekondari. Huku kwingine je? Kwa vyuo vya kati, hawa watu hapa tuko na NACTVET ambalo linatakiwa liitwe Baraza la Mafunzo ya Amali. Limefanya tracer study kuangalia watu waliomaliza katika vyuo, uwezekano wao wa kuajiriwa na kuajirika ukoje. Wameenda kuangalia maeneo ambayo yanaweza kawaajiri. Ehe, wewe ulipenda kuchukua mtu wa VETA mahotelini. Katika hoteli yako hapa kuna mtu yote amesomea mambo ya ukarimu VETA? Kama ndio, huyu unamuonaje?
Labda hafai, unafikiri tatizo lake ni nini? Au anafaa vizuri sana. Kwa hiyo tumefanya hivyo ili kurudi kupitia mitaala kuhakikisha kwamba inakidhi kweli matakwa ya soko. Na wale ambao wameenda kujiajiri wenyewe, umefungua gereji yako mwenyewe, hiyo gereji yako ikoje? Unaendeleaje? Kwa waliomaliza wamefuatwa kuangaliwa katika mchakato wa kupitia mitaala. Kwa vyuo vikuu, na ataeleza hapa Profesa Msofe, tuna mradi wa Higher Education for Economic Transformation. By the way, upitiaji wa mitaala vyuo vikuu unaendeleaga tu, is a continuous process, unafanyika. Senate ndio inapitisha, TCU ina jicho laangalia pale. Lakini this time kuna na fedha zimetengwa kwa ajili ya kupitia mitaala. Lakini kuna kitu kimoja nataka kusema kwenye higher education. Kuna kijana mmoja ametrendi sana kuelezea kama alivyosema Alilo alivyosema pale kwamba ukimchukua mtu ukimpa mtihani, ukimwambia wiki moja kuna mtihani anajiandaa atafaulu vizuri, ukimshtukiza baada ya hapo hatafaulu vizuri. Lakini alisema tunafundisha watu nadharia sana darasani, hatuwapeleke katika maeneo ya kazi kujifunza kule. Katika mradi wa HEET, wengi tunapozungumza tunazungumzia ujenzi wa kampasi mbalimbali 14, hilo tunalisema kila siku. Lakini kuna suala la kujenga mahusiano ya vyuo vikuu na maeneo ya kazi, ipo katika mradi, na vyuo vikuu vimetengeneza kamati za kusimamia mahusiano hayo na maeneo ya kazi. Ndio maana kijana yule ukimsikia alisema nashukuru sana DIT kwa sababu pale tayari wameanza kujenga mahusiano hayo. Kwa kweli ndio msukumo wa serikali kwa ujumla wake, kwamba tujaribu kujenga zaidi mahusiano ya maeneo ya kazi na kile tunachofundishwa na vyuo vikuu. Kwa mfano nadhani DIT pale Mwanza tuliwahimiza waende chuo kinaitwa Northampton. Ningekuwa na uwezo ningeomba wahariri waende wakaangalie wawili watatu kabisa, wakaangalie chuo kikuu kidogo sana, wakaangalie kweli kabisa, kwa sababu mimi Northampton niliwafahamu nikiwa katibu mkuu viwanda na biashara. Tulikuwa na mfuko wa ngozi. Kwa hiyo nikaenda pale Mwanza kampasi ya DIT nikakuta wanavyoendelea, nikamwambia mtu tujenge capacity. Ndio nikapewa nikawa hint kwamba Northampton ni one of the best duniani katika masuala ya ngozi. Wanatoa degree mbili tu. Degree moja I think in Bachelor of Engineering Leather Technology na nyingine Bachelor of Arts Fashion Design. Okay, unataka kutengeneza jacket lako, viatu, si fashion hiyo? Kwa kuna degree hizi mbili. Na nikahimiza wapeleke wanafunzi kule. Wakati huo DIT iko chini ya Wizara ya Elimu, mimi niko viwanda. Nimekuja huku nikapata fursa ya kwenda Uingereza, nikaomba kwenda kutembelea Northampton kwa sababu niliambiwa Northampton ndio pazuri. Nikakuta wale vijana ndio wanamalizia pale kusoma. Na wenyewe wamerudi sasa hivi, mkienda siku mnaweza mkaenda pale kwa hoji watawaambia. Na tunahimiza kupeleka wengine wengi zaidi. Ni aina hiyo tunataka sasa hivi vyuo vyetu vianze kutoa degree ambazo ni practical. Northampton anakuambia wanafunzi wao wanapokaribia kugraduate wote wanakuwa wameshapata ajira wote. Wote. Year in, year out. Lakini of course wanafunzi ni wachache na campus yenyewe ni ndogo sana ukiangalia. Lakini wako very specialized. Kwa hiyo tutakwenda kule. Sawa, la mwisho ambalo ningependa ku highlight kidogo kwa sababu tutapata presentation ni swala la ajira ya walimu. Wakati mwingine ukilisema linakuwa linaleta zogo. Wakati fulani tulikuwa Zanzibar na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na alizungumza katika mambo yote, alizungumza kwenye elimu, akasema mnajua kwenye elimu lazima muangalie kwamba sasa hivi inakuwa mtoto akitafuta kazi anatafuta sehemu ya kufanya kazi, anakosa, anakosa, akienda kwa mzazi akimwambia mzazi wangu nimetafuta kazi, nimetafuta kila mahali nimekosa. Mzazi anaambia hata ualimu. Yaani umekosa hata ualimu. Maana ni kwamba taaluma ya ualimu inaanza kuonekana kama ni last resort, kwamba umejaribu kila kitu, afu sasa baada ya kukosa basi unaenda ualimu. Of course kupata ualimu nako sio rahisi, ukweli wenyewe. Lakini kwenye sera na swala kubwa tulioambiwa, mnaongezaje uwezo wa walimu na kuwajengea uwezo wetu? Yako mambo mawili kwenye sera. Moja, elimu bila ukomo kwa walimu, training and retraining na interaction zaidi, na kufufua zile zinaitwa Teachers Resource Centers kwa ajili ya walimu kuinteract na kubadilishana ujuzi.
Kazi hiyo inafanyika na wizara yetu imeendesha mafunzo kwa walimu, na katibu mkuu nakushukuru sana, na ilifanya kwa walimu wa STEM, tumefanya kwa walimu kupitia mitaala mipya, na kazi hiyo itaendelea, bajeti itakuwepo muda wote, kwamba walimu constantly kurudi kupitia, kuangalia namna ya kufanya, kufundisha Kiingereza, changamoto iko wapi. Kama sasa hivi tunaanza kufundisha Kiingereza kuanzia darasa la kwanza, sio? Ehe, changamoto lazima tunazimonitor zina nini, tunaona changamoto ili tuendelee kuimprove. Kwa hiyo walimu ambao wana ajira, serikali itawekeza kwao sana, itawalinda, itawekeza mpaka watakapostaafu walioko makazini. Walimu wapya, tunakamilisha utaratibu ulioko kwenye sera kwamba sasa hivi ukienda sokoni humo waliosoma walimu ni wengi. Kwa hiyo ukitangaza ajira ya walimu hapa, ndio maana nimesema hata kupata walimu si rahisi. Na vita kila mtu, na najua kwa wabunge wote wanafahamu. Kila mtu akisikia ajira tu ya walimu, naomba mimi nisaidie, nisaidie, nisaidie tupate ajira. Sasa tunasema kigezo gani kitumike kusema waliomba, wameomba 10,000, tunahitaji walimu 2,000. Tunachaguaje hao 2,000? Tutakuwa na utaratibu, tutakaa, tutafanyiwa tathmini ya mtihani, alafu tutajua. Ukikosa utaangalia mwenyewe. Ukiona hujasahihishiwa vizuri, wewe unaweza kukata rufaa. Mimi mbona nifanye vizuri, hebu karatasi yangu ipitiwe upya, ili kuondoa zile pressure kwamba tuanze kuweka mbunge, waziri wa elimu, mbunge wetu Rombo, sisi ajira umetupa ngapi? Badala ya sisi, mimi mbunge wa Rombo kupigania nipate walimu bora Rombo, iwe kazi yangu mimi kupigania wa Rombo apate ajira ya ualimu. Without meritocracy we are going to kill education in this country. Kwa hilo moja, tukaa tutafanya mtihani, taratibu utatengenezwa. Yapo mambo kwenye sera, lakini tutatekeleza hivyo. Sasa watu wanasema lakini wakisomea walimu si wanafanya mtihani huko wakisoma kwenye vyuo vya walimu. Ni kweli. Na nyinyi wenyewe si ndio mnafanyia mtihani? Ni kweli, sisi wenyewe tunafanya. Hata degree ya sheria sisi wenyewe ndio tunawapa mitihani. Na wanafaulu, wanapita, alafu wanaambiwa nenda huko law school, wanafanya mtihani. Hata wanaosoma udaktari sisi wenyewe ndio tunawapa mtihani. Wanasoma, wanafaulu, wanapata kabisa, wanafanya na graduation, unataka kuwa daktari, internship, mtihani. Hata accounts, mhasibu, sisi wenyewe tunawapa mtihani. Anasoma, anapata degree yao BCom accounts safi sana, akimaliza wewe mhasibu professional CPA, unafanya mtihani. Lakini ili uwe na madaktari wazuri, uwe na wahasibu wazuri, wanasheria wazuri, unahitaji walimu wazuri. Sasa unakuja kutibu huku mwisho, badala ya kutengeneza mfumo wa kuwatengeneza vizuri, kwani taaluma ya ualimu si muhimu zaidi ili kumwandaa daktari mzuri? Kwani tukisema ubora wa ualimu, elimu imeshuka, si unashuka kwa wote wanaoenda kusomea udaktari? Kwa hiyo kwa upande wa walimu tutafanya hivyo, lakini zaidi ya hapo, wako wa Tanzania wamesomea ualimu Kenya, wasomea ualimu Zambia, wasomea ualimu Uingereza, waliosomea ualimu Tanzania. Nafasi zikiwepo, si wote tuweze kuwachuja kwa uwezo wako? Au tutawachuja tu waliosoma humu ndani, waliosoma nje, ambapo wengine wana exposure nzuri wasiajiriwe? Si wote wapate fursa? Na je, wanaotoka wanaofundisha shule binafsi humu tunafanyaje? Kwa sababu utaratibu huu huenda ukawa sasa unakuwa na license kwamba wewe ni license ni mwalimu na kadhalika. Hilo limeleta zogo, ndio maana napenda kulisema hilo. Lakini si hatufanyi hivyo eti kwa kuwapiga vita walimu. Actually ni kulinda ualimu zaidi, kufanya uwe na hadhi kubwa, na walimu walioko makazini wajue hatutowaletea mtu sharti awe bora kabisa ili aungane na nyie kwa kazi nzuri mnayoifanya. Lakini mlioko kazini nyie, serikali itawekeza, itawekeza, itawekeza mpaka mtafurahi wenyewe.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.